Min ad-dhahaya. Ameulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wanyama wepi ambao watu wanapaswa kukaa mbali nao? Faqala arba'un, akaashiria ni wanne. Al-arja'u albayinu dhala'uha. Arja ni yule ambaye akona ukiwete, mguu mmoja au miguu miwili, inamfanya atembee kwa namna ambayo si nzuri. Wadhala huwa al-alam. Dhala ni ile uchungu huyu mnyama anaona katika miguu yake, kwa sababu damu haipiti kisawasawa, amepata jeruhi mathalan, hawezi kutembea vizuri. Al-arja'u albayinu dhala'uha wal-awra'u albayinu awaruha. Sampuli ya pili ni yule ambaye amepofuka imma kwa jicho moja au macho yote mawili, albayinu awaruha, ambayo upofu wake au chongo lake imebainika, ni wazi, unaona hawezi kuenda sehemu vizuri, itamsababisha asiweze kukula na atakuwa amekonda, hafai kwa kuchinjwa. Walmaridhatu albayinu maradhuha, na yule ambaye ni mgonjwa, ugonjwa wake umebainika, ima ni katika macho yake au ni kutoka kwa ute wake, ama huku anaanguka akitembea. Walkasiru allati la tanqi, alkasir ni yule mnyama ambaye hako na mafuta ya katikati ya mfupa, bone marrow haiko, inamsababisha hata kusimama hawezi kusimama. Ikiwa hataweza kusimama atashindwa yeye kutembea. Ni uyuba ambazo zikipatikana katika al-an'am sisi tunapaswa kukaa mbali nazo.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.